Kuibuka kwa kauli mbalimbali kwa viongozi wa vyama vya siasa hapa visiwani Zanzibar, kauli hizo ambazo zinalenga kuashiria uvunjifu wa amani na kushambulia faraha za watu. Jeshi la Polisi Kamisheni ya Zanzibar leo hii limetoa taarifa kwa kuwaonya viongozi hao kuacha mara moja kutumia majukwaa ya kisiasa katika kutoa kauli chafu zinazolenga kuhatarisha amani na utulivu uliopo hapa nchini.
Katika mikutano ya kisiasa inayoendelea tumeshuhudia au kusikia baadhi ya viongozi wa kisiasa wakitoa matamshi ya kichochezi yenye kuleta au kukuza chuki, dharau kwa mamlaka halali, kuchochea hasira na uhasama, hali ambayo inaweza kusababisha vurugu katika jamii kwa kisingizio cha haki ya uhuru wa kujieleza. Aidha, tumesikia baadhi ya viongozi wa vyama wakisifia au kushabikia vitendo vya uvunjifu wa amani au kuhamasisha wafuasi wao kuchukua sheria mkononi kama njia ya kujibu maneno ya uchochezi, kejeli na kuingilia faragha za viongozi wao. Vitendo vyote hivyo sio tu ni kinyume cha sheria, bali vinadhoofisha mshikamano wa jamii na utawala wa sheria hapa nchini. Maana nikasema kwamba nikatoa hayo maagizo kwa makamanda kwamba kwa kutumia sheria hizo zilizopo na yale maeneo ambayo kimsingi ni kwamba yanaonekana kwenye mikutano ya kisiasa, basi waanze kuwashughulikia wahusika kwa mujibu wa sheria hizo. Na naweza nikasema tumeshaanza. Kule Pemba kuna chama kimoja kilifanya mkutano wa kisiasa na kiongozi mmoja akatoa maneno kwamba watawapiga viongozi katika ngazi ya shehia. Nikatoa maelekezo kwa kamanda wa polisi mkoa husika, na muhusika au wahusika wakaitwa watufafanulie kwamba huu upigaji wanaozungumza, yaani wamefikia hatua hiyo kwa sababu zipi hasa za msingi na za kisheria. Kwa hiyo tumeshaanza kuyafanya hayo na tutaendelea kuyafanya hayo. Kwa hatua kwanza ilikuwa ni kuwatambua sheria inasemaje, lakini tumeshaenda hatua ya pili ambayo tumeanza kuwaita baadhi ya viongozi wa kisiasa. Lakini niwahakikishie pia kuna hatua nyingine ambayo tumeichukua kama kamisheni ya polisi na kwa kushirikiana na wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tutakuwa tunapitia clips za mikutano yote ya vyama vyote. Jopo la wataalamu watakaa na kupitia hotuba au kauli za kila ambaye ataongea katika mkutano husika. Tukibaini kwamba kuna elements au kuna viashiria vya maneno haya ambayo yamezungumzwa katika sheria na anapelekea kwenye makosa kwa mujibu wa sheria zilizopo ambazo tumeshazipitia tayari, hatutasita kumkamata yoyote. Kuna kukamatwa, kuna kuitwa na kuhojiwa ili sasa atoe ufafanuzi wa yale ambayo anayazungumza. Kama tunakuta kwamba kuna substance au kuna ushahidi wa kumpeleka mahakamani, basi utaratibu wa kisheria utatumika, lakini hatutamspea mtu, kwa sababu amani ikichafuka, watakaoathirika ni watu wote. Na kwa huko ambako tunaelekea, kuna watu ambao inaonekana kabisa aidha kama wanatumika au kama wanajituma wao wenyewe, wanatumia nguvu kubwa sana kuamsha hamasa za kupelekea kwenye fujo. Sasa hilo hatutaliruhusu kamwe.